Kama vile anaondoka.
Anaondoka nao.
Ah.
Mimi nikaanza kulia, nililia sana.
Mm.
Mnaenda wapi? Afu mimi naumwa, ambao mnaniacha?
Mm.
Tumetoka mbali, kwa nini mnaniacha katika hali hii?
Mm.
Wakaanza kuondoka, mimi nalia.
Mhm. Mm.
Nilishtuka kwenye ndoto. Baada ya kushtuka tu, mume wangu kaniambiaje? Shakila, nikishtuka naye anashtuka. Nini? Hapo nalia bado. Nimetoka kulia kwenye ndoto lakini nalia kiukweli.
Okay.
Nikasema nimeota, siamini, eti umeniacha.
Mm. Yeah.
Alivyoshtuka akaniambia hicho kitu hakiwezekani.
Mm.
Yeye mwenyewe alianza kulia. Lakini alinyenyuka kama kawaida yake.
Mm.
Alichukua uzu akaenda kuswali. Aliswali huku anatetemeka, huku analia.
Anaogopa.
Anasema Mwenyezi Mungu, ninaomba isije ikanitokea mimi hali kumwacha mke wangu, itakuwa ni laana kubwa sababu huyu ndo maisha yangu, naanza vipi?
Mm.
Anaswali huku anatetemeka.
Hapo wote tayari mnaamini kila unachokiota huwa kinatokea.
Yeye anaamini kwa sababu amekaa nami na kila kitu anakijua katika maisha yangu anajua.
Okay.
Kwa sababu anajua na kama anajua.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana alikuwa anakimbilia yeye kwenda kuswali.
Sawa sawa.
Yaani kukataa ile hali.
Mm.
Alikuwa analia. Mungu naomba unisaidie.
Sawa sawa. Mm.
Sasa mimi nikabaki nimedua zangu kama kawaida.
Mm.
Yaani sijui alifanya nini aise. Mpaka mimi nikawa sichukui jukumu lolote.
Mm.
Ina maana ningekuwa na uwezo kukata, mimi si ndo mwenye mhusika.
Yeah.
Ningekuwa naweza hata mimi mwenyewe kwenda kutoka pale kuchukua nianze kufanya ibada muda ule ule.
Mm. Yeah.
Ile hali ningekuwa naitengua. Lakini sasa mimi sijui alifanya nini na ile sio kawaida yangu.
Ina maana walikutengeneza usahau pia kufanya hayo mambo.
Ehe, na kwa kipindi hicho ndani ya hiyo misukosuko, miezi hiyo ambayo yote misukosuko ambayo inaanza inatengenezeka. Kumbuka ni ndoto zile, lakini kuna kitu kinakuja mbele.
Yeah.
Ina maana mimi nilikuwa naandaliwa sasa kwamba kuna kitu tukio linakuja mbele.
Okay. Mm.
Lakini sikuchukua action yoyote na nikawa naonana na viongozi wa dini vile vile.
Okay. Mm.
Mi dini yangu ni Muislamu, lakini kutokana vile yani na unajua kwamba tunafanya nini na nini hatuchagui nini dini, yani kwamba unaambia kwamba Mungu ni mmoja, japo mimi ni Muislamu lakini makuzi yangu kuwaga na nini hivyo nimeshazoea nini watumishi, maombi hivyo unaenda ni vitu kama hivyo, na nilianza kuona kwa sababu vitu vingi yani kukuta mni mnaishi, tumeishi shule mashuleni, mnashare ibada muda mwingine Waislamu wa Kisumu mnakaa pamoja, mnajikuta vitu kama hivyo, yani upendo ule.
Mm. Yeah. Mm. Maombi, watumishi. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo unajikuta hakuna mambo yale kama kubague sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini hata huyu akiniombea ile issue hamna shida yote.
Mm.
Mimi nilikuwa namwamini Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sijui lakini kwenye ibada zangu niko pale pale.
Sawa sawa. Mm.
Swala tano, swala tano.
Sawa.
Sijui msikitini nakwenda.
Mm.
Maisha yangu dini vile vile kama nilivyo.
Kawaida. Mm.
Ehe. Sema ukirudi nyuma katika ile issue ambayo nilikuambia kwamba bibi yangu alikuwa Mkatoliki.
Mm.
Sijajua kwa nini ule mtu anaishukaga anakujaga na Biblia. Sijui umenielewa.
Mchelewa.
Anakaga na Biblia kubwa anasimama.
Mm.
Na lazima nionyeshe kifungu.
Bibi ashafariki?
Ya bibi amekufa.
Asije kawa ndio yeye anakuijia.
Kabla ya yeye kufariki.
Ah, kabla yeye kufariki.
Ya ilianza muda.
Ngoja kwanza. Kabla bibi kufariki hiyo hali ilikuwa inakuja. Ya anakuja mtu kashika Biblia.
Ndio.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume, sio wa kike.
Au wa kiume? Na basi sawa, haifanani. Sababu alikuwa wa kike, bibi.
Yeye Ni wa kike.
Sawa.
Kwa hiyo hawafanani, si ndio?
Hawafanani.
Kwa hiyo ile hali ilianzaga kwa sababu toka nikwambia toka nilivyo ile kitu ilivyoanzaga ile kwamba nilivyotokaga kwenye ile kunifanyia vile.
Mm. Mm.
Ile hali ilinianza. Kwa hiyo ndoto zangu zilianza namuota mtu ni rafiki yangu, mimi nakaa nikiwa mdogo vile vile na miaka 9, ile ilikuwa miaka 7, miaka 8.
Mm. Mm.
Kuanzia toka kipindi hicho maisha yangu yote nikawa nakaa na yule mtu anakuja muda mwingine tunakaa, lakini akawa anakuja ananifundisha.
Mm. Mm. Mm.
Hasa akawa ananifundisha, akawa ananifundisha ananiletea kitabu.
Mm.
Inakuwa maandishi ya Kiarabu, Qur'ani.
Okay.
Mimi nikawa siwezi kuelewa kwa sababu nikawa muda mimi sijapelekwa dini, sijasoma.
Mm. Mm.
Muda huo nikawa sijaanzishwa kupelekwa ni madrasa ya.
Madrasa. Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia rafiki, nilikuwa namuita rafiki, mbona mimi sijui?
Mm.
Akaniambia sawa, natumia kitabu kingine. Ndo akaleta kile kitabu. Kuna siku yani kwati udogo tunarudi nyuma kidogo, alikuwa ananitokea.
Ah.
Lakini kitabu anachokuja nacho mimi nikawa sielewi. Kila akinionyesha zile alama za kusoma nikawa sijui.
Mm. Mm.
Kila zile namba akinionyesha mimi nikamwambia rafiki yangu mimi sizielewi, wewe umeelewa mimi sijaelewa.
Mm. Mm.
Akaamua kuchukua kitabu kingine. Akasema hiki, nikamwambia hiki nasoma.
Biblia.
Ndio.
Mhm.
Akasema basi tuende nacho hiki hiki.
Mm.
Akawa ananipa lakini vifungo Ukiangalia sana ile Biblia ina Agano Jipya na Agano la Kale.
Yeah.
Sana sana ni Agano la Kale.
Okay.
Vifungu vinakuwa Agano la Kale.
Mm.
So kule mbele kwenye Agano Jipya no, ni huku.
Yeah. Okay.
Kwenye Agano la Kale kunakuwa kama vile mitume na mahubiri inafanana pia na dini yetu pia Islamu, kumapitu nani kina Daudi kina nani vile.
Ah, okay.
Ya, sijui umeshaelewa.
Yeah. Mm. Nimekuelewa.
Kwa hiyo waga ni agano kuanzia kule mwanzo mpaka kule kwenye Agano Jipya kule hajawahi kusogea.
Mm. Yeah. Mm.
Ni huku huku. Sijui umenielewa.
Yeah, nimekuelewa. Nilikuwa naweka silence.
Ambao vile vitu ukivifunika,
Mm.
nimekosa. Ukivifunua, ukivifuatilia sana, lazima utavikuta vile vitu na ule mtume aliopita kule, ukifunua Qur'ani vipo.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa.
Yaani kuna vitu kwenye Agano la Kale ambao ni Biblia.
Mfano Daudi, mfano Suleiman.
Mm.
Kila kitu kicho kule kipo kwenye Qur'ani.
Mm. Ibrahim, Abraham kwenye Ukristo.
Ndio.
Yaani ni hivi, mitume na manabii wa zamani wanatumika, wapo kote kwenye Quran na kwenye Biblia, kwenye Ukristo na Uislamu, wote wapo.
Ya, sasa mimi Sasa kwa sababu mimi kama simuelewa akaniletea ile kitu.
Mm.
Ndio.
Okay.
Kwa ikawa hivyo. Ikalazimu mimi nikawa napenda, nilienda shule moja hivi boarding.
Yeah.
Si unanielewa?
Mhm. Yeah.
Nilimuomba mzazi wangu aninunulie Bible.
Mm.
Kutokana ule rafiki akija anakuja na ile kitabu.
Yeah.
Yeah.
Anakuja ndotoni.
Kwa hiyo mimi alininunuliwa, nilianza kuishi mazingira na kile kitabu naishi nacho.
Okay.
Hata shule niko nacho naishi nacho.
Mm. Ulikuwa unamuita rafiki, alikuwa ni nani?
Yeye aliniambia mimi nifanye mimi rafiki yako.
Alikuwa na muonekano gani?
Anakuja kama amevaa nguo nyeupe, mtu yani ni mtu si nielezee vipi, mkubwa sana.
Mm.
Yani hata viungo vyake vikubwa sana, anang'aa.
Mm.
Ni anang'aa mweupe.
Mm. Okay.
Ana sharubu ndevu kubwa sana, amevaa kilemba, yani nywele zake yani unaona kwa ndani.
Mm.
Ya, lakini anatoka wingu linafunguka afu ndo anashuka.
Anakuja.
Anakuwa anashuka nafani kama mabawa anavyokuja, kama kuna mabawa anashuka nayo. Akikaa pale mabawa hana, anakuwa amekaa kama binadamu, lakini mtu mmoja mkubwa sana.
Okay.
Hata kichwa hukiona, ukitaka kumwangalia kichwa huone, unaona mtu kakaa sana yani hivyo. Na akiondoka pale, unaona anaondoka, afu wingu linafunikwa anaingia kule juu.
Mm.
Sijui umeelewa vitu hivyo.
Ah, umeelewa, umeelewa.
Ni kwa akiondoka anaondoka kwa staili hiyo, na akija naona wingu linafunguka anakuja.
Mm. Okay.
Ya.
Mhm.
Ndo vitu kama hivyo. Alafu kuna nimesahau, wakati anashuka kulikuwa kunakuwa kama kuna farasi.
Mm. Farasi.
Anakuwa amepanda farasi pale wakati wingu linafunguka.
Mm.
Ule farasi huwa anamwachia hewani afu yeye ndo anashuka.
Kwa hiyo anamsubiri farasi, anasubiri kule juu.
Wingu likifunguka anakuwa mtu anashuka lakini kapanda farasi.
Mm. Hiyo kitu ni halisi, lakini ipo sana katika ulimwengu wa roho, vitu visivyoonekana.
Ndiyo. Vitu visivyoonekana.
Kwa kwenye Ukristo, kwenye Bible, tusaidieni. Hiyo ni picha gani hiyo? Ni nini? Ehe, tuendelee.
Basi hali ilikuwa vile. Kwa hiyo baada ya hapo nakwambia kwamba mume wangu alilia sana, alifanya ibada, mimi nikalala, tukalala, mambo yakaisha.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Huwezi amini ile ndoto ilikata, haikuja tena ndoto aina yoyote.
Ah, okay.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Haikuja nini?
Tena ndoto yote
Ndoto. Ndoto ilifuliza siku hizi.
tatu.
Ndoto ya kwanza ilikuwa box la nyoka.
Mm.
Ndoto ya pili niliota mtu kanichukua nywele.
Mm.
Ndoto ya tatu walikuja sasa kuchukua familia.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Walikuja kuchukua nini?
Familia.
Familia.
Mhm. Yeah.
Basi.
Mhm.
Tuliishi mwezi wa kwanza ukakatika.
Mm.
Sasa nilichokuwa nakishangaa kuna vitu vilianza kubadilika.
Kwako.
Yeah.
Vitu gani?
So kwangu familia ilianza kubadilika.
Kwenye familia. Okay.
Familia yangu vipi? Mume wangu na shemeji yangu walikuwa wako kwenye ishu moja, sehemu wanakoenda kufanya.
Mm. Yeah.
Ule mwenzangu anafanya field na ule kakake akawa amepata nafasi sehemu ile ile.
Mm.
Wakirudi wanarudi wote.
Yeah.
Wakawa wanachelewa.
Ah, okay.
Kumbe wakichelewa sasa yule bibi ashatengeneza, kuna siku walimsindikiza yule bibi. Kumbe walivyomsindikiza yule bibi naye aliagizwa vile vile kwamba hawa lazima upate viungo vyao.
Mm. Ah.
Walimsindikiza yule bibi alikuwa ameshika tochi. Kumbe alivyoondoka tu kwa amesimama, yeye alirudi kuchota udongo wa zile
Nyayo za miguu walipokanyaga.
nyao za miguu. Ehe, sasa ghafla wale walikuwa si watu wa kutoka. Kama mazingira yetu tulikuwa tunayajua.
Mm. Yeah.
Hao sio watu wa nje.
Mm.
Sijui umeelewa?
Outing.
Ehe.
Mm.
Unafahamu sana asili ya ngozi nyeupe?
Yeah, najua.
Waarabu, Wahindi, Tabia zao.
Yeah.
Hawatoki sana ndani.
Yeah.
Lakini sasa ilikuwa nini? Wakaanza kufanyaje?
Kufanya hivyo.
Kufanya hivyo. Hawa vipi, mbona siwaelewi, wanatoka bila sababu? Mbona kuna hiki na hiki? Lakini kawa sijiulizi sana. Labda majukumu yamezidi. Mbona muda mwingine wanakuja, afu kama wanatoka wanaongozwa wanaenda sehemu. Na wakati walikuwa hata kama wakija wanaenda sehemu, lazima wataniambia nyanyuka tukafanye mazoezi, tunaenda sehemu fulani.
Mnaenda wote.
Tunaenda wote watatu, tulikuwa kama mapacha watatu. Maisha yetu yalikuwa wapacha hao Watatu.
watatu. Okay.
Yeah, ndo maisha yetu yalikuwa hivyo. Kwa hiyo nilishangaa, lakini nikaona haina shida. Kumbe muda ule wanashinda na ule bibi.
Ah. Bibi mkubwa, bibi miti au katikati yule?
yule bibi Miti hali yake si unaijua?
Ah, hatembei.
Yule bibi yule mwenye mambo yake sasa.
Okay, sawa sawa.
Anafanya mambo kwa ajili ya mtoto wake.
Okay, sawa.
Sasa wale pia walikuwa hawajui kinachoendelea.
Sio wametekwa?
Wametekwa. Ishu zote zikawa zinafanyika, wametekwa. Kumbe basi ilianza picha.
Hapo nikumbushe kidogo. Nilichogundua hapa, unaweza kama mtu unasali, unaswali.
Ndio.
Waislamu wanaita kuswali.
Ndio.
Wakristo kusali. Unasali tu vizuri. Lakini kwenye kusali kwetu pia tujiangalie. Kuna muda waga tunalegea legea, na ndio maana nguvu za giza zinaweza zikakuteka. Mfano kama hapo. Umeona hapo?
Ghafla nilikatika wakati ilikuwa si kawaida yangu. Yaani mimi nilikuwa sio chochote nitakachokiona lazima niende kwanza nikaswali. Chochote kile. Hata kama
Na hapo nazungumzia hata kwa mume wako. Snesa alikuwa anasali pia. Lakini si unaona zikamteka.
Zilimteka. Ya, iko hivyo. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo sasa picha lilianza pale. Kumbe na vile vile kumbe kuna nguo ilikuwa imeanikwa nje ya mume wangu mimi.
Okay.
Pensi. Kumbe alikata sehemu ya pensi.
Kipande.
Ya. Lakini hivyo nikuja kujua vipi? Nikuja kujua baada kuna mambo alitokea baadaye ndio yote yani kaa nimejua.
Okay, sawa.
Usikasema kwa nini mbona unaelezea kama ulifahamu?
Okay.
Ina maana hapa naelezea kuna picha.
Baadaye ndio ulikuja kugundua.
Nilikuja kujua kumbe ina maana lote hile.
Okay, sawa.
Na yule mtu alikuwa sasa akifanya yale matukio, kuna mtu anaenda kumwambia muda huo huo na masaa hayo hayo. Anamshirikisha kila kitu kinachotendeka.
Sawa.
Na muda huo sasa niambie hela ya mganga naipata wapi? Anakuja kwangu.
Analia shida.
Alikuja kuna siku kaja. Huwezi amini kuna siku alikuja mtoto wake. Akaniambiaje? Tunasoma dua nyumbani. Tunafanya?
Soma dua.
Tunasoma dua. Nyunyua majuzuu, unajua mimi mtu unapenda madini dini. Nikasema sawa, nikamwambia hela shilingi ngapi mimi siji. Nikampa hela. Nilimpa ilikuwa 33,000. Kumbe siku ile alikuwa ametuma njiwa hawa.
Wawili.
Naambiwa mapenzi yangu na mume wangu alikuwa kama njiwa. Akachukua njiwa hawa.
Wawili.
Sijui alienda kuwafanya nini. Ndo yule mume wangu alianza kukengeuka sasa.
Hiyo pesa aliyokuomba ya madua
na alienda kupeleka kwa mtu anayemwambia sasa kwamba umeona limenipa hela hii hapa. Limenipa 33,000.
Na tatu.
Simuona hii hapa kanipa. Hivi leo naenda kuchukua njiwa.
Sawa.
Namaliza. Siku nyingine ikatakiwa hela kubwa zaidi kwa ule mganga. Alikuja ule bibi walikuja kuchukua hela pesa kwangu ilikuwa 80,000, lakini ilibidi niwape 83 na hela ya kutolea. Ya, niliwarushia kwamba hela inayotakiwa ni majuzu kadhaa. Vile vile walikuja kwa picha ipi? Wakaniambia sorry, mzazi wangu mimi alikufa wa kike.
Okay.
Wakaniambia mzazi wako amefariki. Unapenda kufanya ibada? Nikamwambia sijafanya sababu hali yangu naiona nilivyo. Ila huwa napenda kumshukuru. Haina shida, hata Mungu mwenyewe pia anaona. Hali ya mwanadamu Mungu anaiona.
Yeah.
Jitahidi, kuna dua tunaifanya. Nikamwambia basi na mimi nitanishirikishe. Akasema ndio maana nimekuja kukwambia.
Okay.
Nilimwambia nishirikishe lakini aniombee, sio kwa kutoa kitu chochote.
Yeah.
Niliamaanisha vile. Lakini yeye alidai pesa kwamba waenda kununua majuzu watu, kuna watoto wale wa kusoma wako kadhaa, kuna madrasa haina vifaa vile Majuzu.
majuzu.
Nilichokifanya mimi sasa nilimpa 80,000. Na 80,000 nilikuwa nayo sina.
80,000.
Niliomba kwa mtu. Alinitumia. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Alinitumia hela shilingi ngapi? 75,000. 85,000 alinitumia. Mimi nilichokifanya nikampa yule, nao wale nikawarushia shilingi ngapi? 83,000.
83.
Ndio.
Sawa.
Ehe.
Hapo ametamka neno majuzuu.
Kama wewe sio Mtanzania na ni mtu mwingine, majuzuu ni vile vitabu vya Kiislamu ambavyo wanasomea watoto wa Kiislamu kwenye zile madrasa. Huku wanaita madrasa. Kwa hiyo tukisema hata madrasa unaweza usielewe pia.
Ndio.
Kwa sababu tunajua watu wengine wa Kristo nini, hawaelewi hivyo vitu. Lakini vile vitabu vyenye mafundisho ya Kiislamu ndio vinaitwa majuzuu.
Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo ina maana kumbe ina maana hata hela ile anaoenda kwa mganga ananitegemea mimi. Si, umeona nilivyokuwa muhimu kwa kila kitu.
Ya, nishaelewa.
Sijui umeelewa.
Nimekupata.
Kwa hiyo ilikuwa vile. Ilikuwa hivyo. Akaenda kulipeleka kwa ule mtu kwamba kanipa. Halina akili. Shamaliza kila kitu. Akafanikiwa, mambo yanaendelea.
Yeah.
Na huku basi kuna nimekwambia pesa ile ilikatwa.
Yeah.
Sasa kwa haraka haraka hatukugundua, lakini pesa nilikuja kuchunguza kweli ilikatwa.
Okay.
Kwa sababu kile kipande mwishoni nilikuja kuonyeshwa kwamba si hiki hapa.
Ah, sawa.
Kilikopelekwa kule kuna mtu alifanya, mtu kule kwa alikuwepo, lakini ule mfanya alifanya uungwana.
Ah.
Kuna tunaenda huko mbele.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa vile. Kwa mambo yaliharibika, yakawa hivyo. Na mwisho wa siku baada ya kuota zile ndoto, ile swali ilikuja kutokea mwezi wa kama miezi mitatu, miezi miwili mbele.
Ndio ikaja kutokea.
Yes. Na ilitokea vile vile.
Ilikuwaje?
Ilivyokuwa sasa. Siku hiyo nilikuwa niko nyumbani, tena nilikuwa naumwa sana. Kwa sababu nilienda kliniki mambo ya afya yangu.
Afya yako haikuwa sawa.
Yeah. Haikuwa sawa.
Na wasiwasi hapo jamani. Story tutaki kukosa kitu hapo. Ikae hapo kidogo.
Inaweza kaa yeah.
Ah, iko vizuri. Ilikuwa inasikika tu, sema tumeisogeza tu karibu. Aha.
Basi. Nilikwambia kwamba
Sio hospitali, sio mko mmeenda wapi?
nilienda kliniki kwa ajili ya nini?
Kliniki.
Ya afya yangu.
Yako.
Nikawa siko vizuri. Mzazi wangu akawa amekuja wa kiume ambao ni kaka wa mamangu.
Okay.
Akasema tutarudi baada ya siku mbili, kuna pesa inatafutwa. Lakini naumwa sana. Sijui umenielewa, naumwa, sijisikii siko vizuri, naumwa sana.
Yeah. Yeah.
Siku hiyo amekuja mume wangu na shemeji yangu jioni. Baada ya kuja kwanza kwa jirani kuna mtu ni rafiki wa shemeji yangu, mdada anamaliza chuo. Kuna keki kule sasa alimwalika shemeji yangu kutokana na shughuli zake hakwenda. Akaileta ile keki nyumbani.
Nyumbani.
Wakati tunaita ile keki shemeji yangu kumbe yuko chumbani anajiandaa. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Mume wangu naye sijui yuko wapi. Alafu mimi sijui nguo alikuwa anachukua moja moja anapeleka chumba kingine ambacho shemeji yangu analala. Wanajiandaa kutoroka. Sijui umenielewa? Ndio.
Ehe, ehe.
Basi kawa hivyo. Mimi niko chumbani kwa sababu ule mgeni tulimkaribisha akawa amekaa. Nikamwambia msubiria anakuja.
Yeah.
Mume wangu katoka kuoga, kaingia ndani nini. Kila kitu kikaendelea nini. Mimi sielewi. Mara mzazi wangu la akaja kuleta dawa za kwamba dawa za maumivu hizi hapa alienda kuchukua sehemu kwa sababu tulikotoka hospitali aliandikiwa kwamba kanunue.
Yeah.
Alizileta. Wakati amekaa akasema usile dawa kwanza mpaka kula, hizi dawa zina nguvu sana. Yule mzazi wangu akaendelea na mishemishe kama vile anamuhimiza yule mfanyakazi apike chai yoyote hata ninywe niweze kula zile dawa.
Ah. Aha.
Wale wanaendelea na mishemishe zao.
Wewe hujui hapo.
Sijui. Kumbe basi muda huo yule bibi katika kuwashawishi wale, saliwateka tayari, huwezi amini. Mume wangu na shemeji yangu aliwaambia hivi, huyu mwanamke ni mchawi.
Yeah.
Yeah.
Kumbe ilifikia hatua sasa akawa anazungumza nao kawaida.
Ndio wa kwake.
Wanakuwa wanashinda kwake.
Ndio.
Ai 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 ai.
Na wanarudi na chochote, ameshawateka, chochote walichonacho mkononi, hela walioweka chochote kile, hela ndogo ndogo, wananunua chochote wanampelekea yule bibi kule ile sehemu.
Alikuwa mkali.
Wanakaa wanapiga story. Ndio. Sijui umenielewa alichokifanya.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa muda huo kulikuwa kuna mazungumzo yanaendelea baina yao na ule bibi. Kumbe walidiriki ule bibi shashatengeneza kila kitu, alienda kwa mganga. Ule mganga aliwapeleka mpaka wale. Ndio. Akawapeleka, na kabla kuwapeleka alitangulia yeye mwenyewe. Unanielewa?
Nakuelewa.
Alitangulia yeye.
Yeye mwenyewe.
Sio unanielewa picha alivyolifanya?
Nakupata vizuri.
Akatangulia kwamba bwana, nataka ule kijana hivi waje. Mimi shida yangu ni hii moja. Nataka huyu kijana amuoe mtoto wangu. Mchezeshe picha sasa, kuna vitu aanze kuviona, kumuona mke wake.
Yeah.
Yaani mimi ananiona kwenye ndoto kama hivi na yani mimi ndo nageuzwa sasa.
Aone kama ndoto ndoto fulani hivi mimi hivyo mbaya.
Unamtokea katika picha mbaya.
Ehe, namtokea vitu kama hivyo. Alafu yule bibi kama kuna kitu alishawahi kumuuliza, kwa sababu sashamteka, alimuuliza, si umeelewa, kwamba yule yupo vipi?
Yeah.
Alimwambia yule mke wangu ni mtu fulani waga, lakini mambo yake ni ya dini sana.
Yeah.
Unajua ilikuwa ikipita hata muda, akirudi kazini anachoanza kuniambia, mbona niangalia kwa ukali, nimepitia kuswali leo, walai, muulize hata bosi wangu, simu hii hapa, muulize kama mimi sijatoka saa 10 kuswali. Yaani alikuwa ni mtu wa dini.
Ah, kwa akifika nyumbani
Kwa sasa sinatakiwa magharibi aswali, akichelewa anaanza kushtuka, mke wangu, haki ya Mungu mimi nimeswali.
ajistukia.
Muulize, ukitaka kuamini huwa anatoka na bosi wangu, kila swala anatoka na bosi wangu, muulize. Muulize, uliza mtu yote, hata mfanyakazi mwenzangu muulize, mwambie huyu jamaa anaenda kwenye swala, watakwambia. Mimi mpaka wananiambia, mimi mpaka naambiwa ustazi aisee, mke wangu mimi naswali. Hii sasa hivi huwa jioni huwa alikuwa anapenda kwenda kuswalia msikitini ile magharibi. Nakwambia, I say nimechelewa kweli. Hii ishi natakiwa niswalie, naswalia hapa hapa nyumbani.
Ah.
Ila nimeswali, usiwe na wasiwasi.
Anasema hivyo.
Kwa
Sasa huo utaratibu jamani, kila mwanaume awe nao kwenye nyumba yake.
sasa akawa anamwambia, akawa anamsimulia yule mtu kule.
Eh.
Akawa anamwambia hapana, wao walikuwa wanambishia, na maana katika vikao vyao alikuwa anambishia kwamba huyu hawezi kuwa hivi. Mbona huyu ni mtu wa dini sana. Ukikosa tu swala mnagombana, hata zile za usiku. Maji ya baridi lakini unaamka unatetemeka, lazima unawe ukaswali. Haijawahi. Na sisi kwetu tulikuwa na utaratibu, mambo yetu naenda kwa waganga. Lakini huyu ndo alifanya mpaka leo imani wazazi wetu hawaendi kwa waganga, wanamuogopa huyu, hapendi, anakasirika, anamkemea kila mtu, kuanzia mamangu mpaka baba, wanamfuata wanamsikiliza huyu. Na mambo yetu yalifunguka baada ya kwenda kumwelekea Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kila kitu kilifanyaje? Na kipindi hicho kataenda kwa waganga, kila kitu kilipotea.
Kilikwenda sawa.
Sijui naelewa.
Ndio hiyo.
Waliuza kila kitu, mambo yakawa bado, lakini baadaye walivyomwelekea Mwenyezi Mungu kila kitu kilikuwa sawa.
Sawa.
Sijui ushaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo akamwambia hamna, huyu mchawi, ukitaka kuamini twende niwapeleke sehemu. Sasa kule sashatangulia.
Yeah.
Ule jamaa akamwambia kweli mke wako mchawi. Ndio sikio sasa eti akawa ananitelekeza, huwezi amini. Akaondoka.
Wakaondoka.
Yeah.
Wewe uko hospitali.
Niko nyumbani, kumbuka niko nyumbani, baada ya siku mbili natakiwa nirudishwe.
Ah, kwa hiyo waliondoka nao ukiwa upo nyumbani.
Na yule ndugu yangu mzazi wangu yupo.
Waliondokaje?
Walidanganya.
Waliondokaje?
Wakamuita mzazi wangu. Tunaomba samahani mkubwa wetu, wewe ni mzazi wetu, umetulea sana toka tuko maisha yote haya, tumesurvive na tunakuheshimu. Leo hii kuna kazi imetokea, boss ametuambia kesho tuende sehemu. Kwa hiyo amesema tuende kwa sababu tunaenda usiku, safari ni usiku, tunatoka mapema sana. Kwa huku itakuwa ni mbali. Kwa hiyo tunabidi tulale pale ofisini. Tunachukua nguo mbili tatu. Sijui unaelewa.
Yeah.
Akasema bosi wenu vipi? Mtoke wote? Na unajua hapa huyu anaumwa. Anabaki na nani? Kuja kwangu mimi hapa, mnajua kuja kwangu huwa nakuja kuleta vitu. Sijui umenielewa.
Yeah.
Huwa nakuja kuangalia mambo mengine. Kama hivi nimekuja nimekumbuka dawa. Anabaki na nani na usiku hata analala na nani? Walibaki wanajikuna kuna. Lakini kwa sababu yule ni mtu mzima hakutaka kuwang'ang'aniza sana.
Yeah.
Na yeye aliamini kwa sababu ile hali haijawahi kutokea.
Waliamini ni kweli pengine.
Pengine ni kweli aliamua kuwapa go ahead.
Sawa sawa.
Nakumbuka mimi aliniita akasema, lakini mbona huyu umemshirikisha? Wakasema hapana, mnaondokaje afu mnaniaga mimi? Ndo akaanza kujikuna zaidi. Mimi waliniaga. Nilichokifanya mimi nilitoka ndani, naumwa, nilitoka. Nilikuta tayari nje kuna taxi.
Okay, imefika.
Alafu ile ndoto mimi niliota pia kwamba sole nilirudi nilikuwa pale nyuma kwamba ni hivi, yani kwamba pale nilikuwa nafanya nini ujue? Nilikuwa na nini na wakati naota ile ndoto niliota kwamba wale wamewachukua wale watu wana mabegi wakawa wanatoka. Mimi nilinyang'anya yale mabegi. Nikuta kuna gari nje, bibi wote wanapanda kwenye ile gari.
Yeah.
Mimi nilinyang'anya mabegi, niliyatupia ndani. Na kweli nilifanya vile vile.
Ah. Okay.
Nilitoka naumwa, lakini sijui nilipata nguvu wapi zile kunyang'anya mabegi. Niliaburuza nikarudisha ndani. Nikamwambia hamna mtu yote kuondoka.
Okay.
Ehe. Alafu sasa waliogopa kwa sababu gani? Mimi kiumri ni mdogo, ila pia nina power fulani za kupigana. Mimi hakae mtu.
Hata kama ni wanaume kaeni si wangapi, mimi hanipigi mtu yoyote. Ndivyo, sio mkwala, nipo hivyo toka mdogo nina nguvu hivyo.
Mkwala au ni kweli? Kwa hiyo yani tuseme hata mimi na wewe tukae sawa hapa.
Mimi wewe nakuchapa makofi. Yeah, yani sikupigi, nikikupiga ngumi, lakini okay sifanyagi hivyo.
Jamani, unaniaibisha jamani.
Okay sifanyagi hivyo ila nina nguvu. Yaani historia yangu toka mtoto, yani nina hizo nguvu yani. Nina nguvu fulani hivi nikikwamata na hanipigi mtu mmoja wala wawili.
Okay.
Yaani mimi mpaka hapa kundi liniweze kweli kweli. Na wao watu wameshiba, lakini hivi hivi mimi hawanipigi.
Sawa. Sawa.
Yaani huwa nina nguvu fulani hivi kiasi kwamba hata sijui huwa zinatoka wapi.
Okay.
Lakini huwa iko hivyo.
Okay.
Mpaka nakuwa yani na ile nguvu hivyo.
Ishapotea mpaka sasa hivi ipo.
Ipo. Kwa hiyo nikaamua kumfanyia mtu shari la makusudi iko, lakini sio mgomvi, sio vitu vyote najijua.
Yeah.
Lakini mwanzo wakati mdogo nilikuwa najua mimi nina nguvu sana. Nilikuwa naanzisha ugomvi wote, lakini nipasue watu damu niwapige sana.
Yeah, okay.
Kwa sababu nina nguvu, hamniwezi mtu.
Sawa.
Vile wanavyonishangilia mimi kichwa kikubwa. Si unajua udogo? Ehe, lakini niliacha hayo mambo, niliacha kwa sababu ni mkubwa.
Ni utoto.
Ila uwaga ikitokea mtu ikitokea mara moja mara moja tukio kama hilo linatokea, kwa sababu mtu anashangaa mbona ukampiga yule mwanaume au mbona kapiga wale wakaka, mbona imekuwa hivi, afu ni mwanamke, afu ni mdogo sana, imekuwaje? Watu wanashangaa. Lakini na maana huyu au wananifahamu matukio yangu, wananijua.
Au na wale wazee wale wanaoshuka mbinguni wanakuja kukusaidia.
Mimi sijui, lakini hivyo huwa nikimkamata mtu kuna nguvu, nina nguvu fulani, nina nguvu kubwa sana.
Ushangaa umerusha ngumi kumbe jamaa ndo karusha huko.
Yani hutoeleza jinsi gani nilikukamata afu na nikupiga, yani utakuta ulishatandikwa sana yani hivyo. Afu kimwangalia umepigwa na mwanamke vitu in short iko hivyo.
Na sawa. Sawa.
Yani nikarudisha mabegi ndani, wakabaki wanatetemeka.
Ukarudisha mabegi ndani.
Nikamwambia sasa kuna mtu anyanyue mabegi. Sasa watu ni wananiogopa, hakunyanyua hata.
Mmoja.
Nikatupia ndani, hawakwenda mtu. Yule mwenye gari taxi nilienda kumkunja, nikamwambia taxi naipasua, unanifahamu unanijua. Aliondoka. Na ule moto alikuja kuzima mzazi wangu pale nje.
Akaondoka.
Nilishusha yani tukio moja la kufa mtu na hukukumbuka yani mtu
Lakini mpaka hapo ulikuwa ushajua ambacho kina ni kile kitu fulani.
na
Sasa ndo kinataka kutokea.
yani muda huo misho yote inatokea ndo nikuje kukumbuka hii ndoto niliota. Lakini kwa sababu kila kitu unachokiota lazima kitokee.
Okay, sawa. Sawa.
Kwa ni mazingira nilichoshangaa. Unajua ninachokijutia ni nini? Nilikosea hata katika viimani, hata katika ibada kwamba nilikosea, itakiwa nimshirikishe hata mtu, hata shehe. Hii ni anisaidie hata kuvunja zile ile nani ile kitu ambacho sio nzuri, unajua.
Yeah.
Si unajua kwamba sio nzuri hata binadamu kuachana, Mwenyezi Mungu hapendi kwamba vitu kama hivyo, kwamba lazima mtu ungeshtuka kwa nini?
Yeah.
Alafu sema kuna vitu nikwambia itokea mpaka kunifanyia vile mpaka vile, ina maana kuna kitu kilitokea mpaka ikawa vile.
Aha.
Ehe, lakini mpaka inatokea lile picha, ndio maana nimerudisha nyuma kwamba nilisahau kwamba ile ndoto nilishia vipi, waliondokaje? Walivyoondoka mimi nilifuata mabegi, niliwatupia ndani, hawakuondoka, lakini walifanikiwa kuondoka siku nyingine. Na mimi kweli siku ilitokea vile vile, niliingiza mabegi ndani na hamna mtu hata aliondoka, ila siku iliyofuata walienda ofisini. Walivyoenda ofisini hawakurudi. Nguo zilibaki pale.
Hawakurudi nyumbani. Mhm.
Zilibaki nyumbani. Kwa hiyo baadaye wakawa naomba nguo moja moja. Sema hapo nikawa unajua nikawa naangalia sana afya yangu mimi.
Mm.
Kumbuka ninaishi na betri ya moyo kwamba naumwa.
Mm.
Kwa hiyo sihitajiki sana muda mwingi sana nikaanza kuangalia afya yangu mimi kwamba nikaanza kujua kwamba nikipaniki nikifanya nini vitu vingine okay I don't care, wacha vifanyike hivyo.
Ah, unajijali sana wewe. Yeah, yeah.
Kwa hiyo niliwaacha.
Mm.
Ila tuliwashirikisha familia.
Okay.
Na familia ikawa haieleweki upande wao sasa.
Mm. Au kwao?
Ehe.
Mm.
Alafu upande wao ni ndugu. Yule mwanaume mimi ni ndugu.
Ndugu.
Eh.
Ikwaje sasa ndugu mkaoana?
Ah, okay, ni ndugu, okay, ipo hivyo. Si unajua asili ya ngozi nyeupe.
Mm. Ah, yeah, nishaelewa.
Wewe utakuwa umeshaelewa hapo hapo.
Waga ni kawaida kwa Waarabu Waarabu fulani hivi.
Ni kawaida. Ya.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ni ndugu. Sasa yule mtu wazazi wale pia mimi wananihusu.
Mm.
Huwezi amini walivyokuwa wananipenda na kuniheshimu. Kwa vile walisikitika, wakasema kwamba watu waangalie kwa nini kimewapata na kwa nini wamefanya hivi.
Mm.
Walianza kufuatilia, lakini huwezi amini ule bibi alitafuta namba ya yule mkwe wangu, mimi ni babu pia, lakini mkwe alitafuta namba.
Mhm. Mm. Mm. Yeah. Namba yake.
Akawa anaongea naye, huyu mtoto huyu binti ni mchawi.
Mhm.
Yule mtu akaanza kuamini.
Mhm.
Akanitenga, familia ikanitenga.
Ya kwao.
Ndio.
Mhm.
Ikabaki kimya.
Mm.
Hata mzazi wangu aliwapigia simu na badala yake aligeuza ule mzazi wangu hata anatembea na mimi. Yaani kakake mama anatembea na mimi.
Eh.
Hebu fikiria, imagine. Toka wewe ulivonioa umenikuta umenioa na umemkuta yule pale.
Kwa sababu ni ndugu alikuwa akikupokea pia unakuja ndani, si ndio?
Yeah.
Tukiwa ndugu hujanioa, unaishi pale, yule ni mzazi wako. Sasa imekuwaje leo nitoke kimahusiano na afu naumwa
Okay.
hivi? Unaweza ukatoka na wewe unaweza ukatoka, mfano kwamba unaweza ukatoka na mamako mdogo kimapenzi.
Haiwezekani.
Sasa hebu niambie hiyo picha, afu waliamini. Na muda huo basi nilikuwa na mjamzito, nina mimba, sijui unaelewa.
Okay. Ya yule jamaa aliko mwanamume wako.
Ehe. Kilichofanyika kwamba ikasadikika hata mimba ni ya mzazi wangu.
Maneno yalizushwa.
Na anaotengeneza ile picha ni yule mama. Alisema vitu vingi vya uongo kwamba alishawahi kunikuta, alishawahi kunishuhudia, kumbe muongo. Kuna siku niliumwa, nilizidiwa sana, natapika damu. Kukaa hakuna msaada. Mzazi wangu alipiga simu, alimuita yule bibi haje kwa sababu ndio mtu wa karibu kwa muda huo. Yule bibi alikuja. Anavyoingia tu na yule mzazi naye akaingia. Akasema mimi siwezi kuingia huko ndani, mimi sijajua mazingira.
Yeah.
Yule mzazi wangu aliingia kwa sababu ni mzazi, aliamua kufungua makabati kutoa nguo niweze kustiriwa nivae tuende hospitali.
Okay.
Sasa ule muda pia aliutumia eti nilala na yule ndugu yangu. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Aliongopa kule, wale wakaamini. Na yule mtu kutokana na kauli za yule mama, nimekwambia natanguliza kauli kama ana dini sana, na mtu anamwamini kutokana na umri wake kwamba huyo hawezi kudanganya.
Yeah. Okay.
Hivyo basi yule mtu alimdanganya. So nilikosa msaada.
Okay.
Waliamini vile familia nzima, lakini mimi nilibaki. Ndugu yangu aliniambia haya maisha tusijali na Mungu atalipa.
Atalipa.
Kumbuka hata fida aliyopata alikuja kutoka kwao akiwa na mfuko, hana chochote.
Yule mume wako.
Yeah. Alinioa kiimani.
Okay. Kiimani.
Hana kitu.
Chochote. Alikuja na mfuko.
Sijui hata kama ni begi, lakini alikuwa kama hivyo hivyo.
Mfuko yani si mfano tu tunajua.
Na kama ni kazi
Jamani, kama msioelewa mfuko huu hapa. Unaona mfuko ni sample hii.
au begi.
Eh bwana. Sasa hii inaweza tu likadisainiwa kidogo hapo likawa kama begi fulani hivi la kuzuga, lakini kama mtu umechoka unalidesign ili lionekane kama ni begi fulani hivi smart.
Ndio. Okay, fine, ni ndugu yangu lakini niliozeshwa kivyo sababu ni ndugu yangu. Na mimi niliimia.
Ehe, kiimani. Halafu hapo tufahamishe kidogo.
Ehe.
Mimi pia nimekuwa nikisikia kwamba Waarabu waoga wanawana, yani hawatokagi mbali kwenye ukoo.
Ndio.
Inaweza ikatokea hivyo. Lakini inakuwa ni karibu karibu ila au ni mbali mbali? Yaani undugu wa karibu au wa mbali?
Ni karibu karibu.
Karibu karibu. Yaani lakini haiwezekani wakawana watu wa familia moja.
Wewe unaweza kumuoa mtoto wa mamako mdogo.
Ah, mtoto wa mama mdogo.
Mtu ambao huruhusiwi kumuoa wewe ni yule ambao umezaliwa naye.
Ah.
Yaani dada yako wewe huwezi kumuoa.
Sasa Waarabu huo utaratibu gani bana huo? Huo ni utaratibu wa Waarabu, utaratibu wa Kiislamu?
Lakini wasijui wanasema kwamba ni dini sijui hata, lakini mi naona zaidi kwa sababu kama ni Waislamu lakini sisi
Kuna vitu viwili hapo. Kuna Waarabu, kuna Uislamu. Japo Uislamu ni ndo hao hao umetoka kwa Waarabu.
okay fine, ni Waarabu ndo wana hiyo tamaduni.
Ni Waarabu. Dini
Haina ubaya pia inavyosemekana.
wanasema hivyo. Haya, mashehe, maustazi na maustadhat pia.
Wanasema ni ndugu yako huwezi kumuoa yule mtu ambao umeshare, yani umetoka tumbo moja. Huwezi kumuoa dada yako, wala dada hawezi kuolewa na kakake.
Maadamu moja. Ah.
Au dada hawezi, mtoto hawezi kuolewa na babake wala na babake mkubwa, ila anaruhusiwa kuolewa na mtoto wa babake mkubwa.
Ah. Lakini si bado ndugu.
Inaweza ikatokea hivyo.
Sasa huo ni waga ni nini? Mbona watu wengine wako mbalimbali tu? Kwa nini yani imekuwaga hivyo? Yani kwa nini watu waoane karibu?
Okay, mimi siwezi kujua zaidi, lakini ndio tamaduni ipo hivyo kiuhalisia, yani kwa hiyo kabila ipo hivyo sana, iko hivyo yani
Ni kwa nini yani? Lakini haiko sawa. Hebu unaionaje sasa hivi? Tulia, usiingie kwenye Uislamu, usiingie kwenye Uarabu. Kwa kawaida hivi unaionaje? Yani hebu hapo unaiona mawazo yako ni yapi?
pia ni nzuri kwa sababu mnaishi vizuri.
Ah!
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.